Tuongelee mambo ya Kanja na Kahariri. Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelecture sisi. Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuje tupambane na nyinyi kwa siasa. Na kama mnataka kazi zenyu zikuwa protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie ile katiba ambayo iko. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya, atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya. Leo hii Kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahariri. Kahariri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo. Mimi niliambia hapa Kahariri na bado nampatia message. Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
Kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa wewe Kahariri, wewe Kahariri, wewe Kahariri ama Kahariri, wewe, mimi nakuonya mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi. The first historia inajiandika tangu Kenya ianze, tangu bwana. Shida yenu ni nini mimi nikiongea? Ama ni roho ya uchungu?
Pole, siongee ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie.